Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na askofu wa jimbo kuu la Katoliki Dar es Salaam Polycarp Kardinali Pengo amewataka kila mwananchi kuamini imani yake. Naitwa Hussein Msamhasa ambaye nitakuletea taarifa hii, nasema karibu. Askofu wa jimbo kuu la Katoliki Dar es Salaam Polycarp Kardinali Pengo amewataka kila mwananchi kuamini imani yake kwa kile anachokiamini na kuacha kudharau dini ya mtu yeyote ili kuepukana na vurugu zinazojitokeza mara kwa mara. Kardinali Pengo amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa salamu za sikukuu ya Krismas na mwaka mpya kwa Watanzania. Amesema kuwa serikali inatakiwa kuwa makini na watu wa aina hiyo na kuwachukulia hatua thabiti za kisheria ili wasiweze kuvunja imani ya nchi. Aidha, Kardinali Pengo ameongeza kuwa wananchi wanatakiwa kushiriki kamilifu katika uandaji wa katiba mpya ili iweze kusaidia kuongoza nchi. Kwa taarifa zaidi hapa Polycarp Kardinali Pengo akizungumza.
Serikali yoyote inategemea watu wawe na nia njema, lakini si watu wote wana nia njema. Si watu wote wana nia njema. Watu wote tungekuwa na nia njema, watu singekuwa na haja ya kuwa na magereza. Lakini wapo watu ambao mpango wao ni kwamba aishi raha mstarehe kwa gharama ya kazi ya watu wengine. Kwa hiyo kama ni kuiba aibe, kama ni kwenda kinyume cha sheria aende, ila mradi yeye akae raha mstarehe. Sasa hao ndio watu niliosema kwamba serikali haiwezi kuwavumilia watu wa aina hiyo. Haiwezi kuwavumilia watu ambao wanataka kuishi raha mstarehe, lakini hawataki kutekeleza wajibu wao kama wanadamu na kama wananchi. Hao ndio maadui wa serikali. Hao ndio maadui wa serikali nilioongelea. Kwa hiyo ni katika lile wazo la watu wenye mapenzi mema. Ujumbe uliotolewa na maaskofu, lakini nimependa kufanya uwe wa kwangu vile vile, kwenye sinodi ile ya maaskofu iliyofanyika kule Roma, na walielekeza sio kwa Tanzania wala kwa Kongo wala kwa nchi yoyote individual, lakini walisema kwa nchi za Afrika. Sasa nchi za Afrika tunavyoziona leo hii ndio hali kama hii. Kwa hiyo hii uliotoa kwa mfano ya kuchomeana makanisa ni moja kati ya matatizo ya Afrika ambayo iligusa hao, na tunaweza tukaiweka nani katika sehemu ya kwetu. Lakini tulikuwa tunawazia hasa nani katika kuandaa ujumbe, tulikuwa tunawazia nchi kama Kongo, nchi kama Somalia, wanapigana na vita vyao havina mwisho, na wanaoumia zaidi ni wale wasiokuwa na njia ya kujilinda na wanakosa watu wa kuwafadhilia. Tunafikiria nchi nyingine kama nani huko sijui unakuta na hapa Tanzania imeanza kuwepo watu wachache wanakuwa na mali nyingi, alafu wengi wetu tunakuwa ni maskini, hatujui hata kesho au hata leo jioni nitakula kitu gani. Acha kuzungumzia juu ya chakula cha mchana. Tupo wapo maskini, nisijiweke humo, nitakuwa nadanganya watu ambao akipata bahati ya kupata chakula asubuhi anamuomba Mungu nipate na jioni. Lakini si haina maana kwamba kila oni lililotolewa lazima liingie kwenye katiba. Mbona tutakuwa na contradictions ajabu kabisa tukitaka kuingiza kila lililotolewa. Hata tukisema nani kwa misingi ya walio wengi, jamani, si daima walio wengi wanakuwa na ukweli. Kwa hiyo kwenda kurundana watu wengi, mnasema sisi tumesimama hivi kwa sababu lazima tuwe na kitu cha msingi zaidi kinachotuongoza katika kuchambua hayo maoni, na kitu hicho cha msingi ni kwamba tulinde Tanzania Kama taifa huru, taifa moja lisilogawanyika, na taifa linaloheshimu mataifa mengine, taifa linaloheshimiwa na mataifa mengine.
Wito umetolewa.